KTN Kilimani hapa Nairobi.
Bila shaka familia hiyo inazidi kutumaini kwamba watapata haki. Tuingie kwenye mirindimo ya siasa. Kwa miaka mingi Raila Odinga ametoa ishara tata kuhusu azma yake ya kugombea urais, kutoka ahadi za kumuunga mkono mwaniaji mwingine hadi maandamano ya mahusiano ya maridhiano, na sasa dalili mpya za kugombea urais mwaka 2027. Mara nyingi amekuwa akitembea mstari mwembamba kati ya kustaafu na kurejea kwenye ulingo wa siasa tena. Mwandishi wetu wa masuala ya siasa Grace Ng'ang'a anafuatilia safari ndefu ya ahadi, mageuzi na kejeli za kisiasa ambazo zinaendelea kumweka Raila katikati ya siasa za Kenya.
Kuna matukio kadhaa kwenye siasa za Kenya yanayomhusu Raila Odinga ambapo watu wamemlaumu kwa kusema hatagombea au hataunga mkono mtu mwingine kisha baadaye kufanya kinyume chake. Baada ya kushindwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta mwaka 2013, Odinga alitoa dalili za huenda akamwachia kiongozi mwingine wa upinzani nafasi siku za usoni. Mwaka huo huo, baada ya mahakama ya juu kufuta matokeo ya uchaguzi wa urais, Raila alisema
Will be best served by NASA vacating its presidential candidature in the election scheduled for 26th October this 2017.
wengi walichukulia hili kama mwisho wa safari yake ya kugombea urais. Hata hivyo, zilikuwa ni semi tu, lakini ilipofika mwaka 2012 Raila alikuwepo tena kwenye debe, safari hii kupitia Azimio la Umoja na akiwa na uungwaji mkono na Uhuru. Baada ya kushindwa mnamo 2013, alitangaza hadharani kuwa atamuunga mkono Kalonzo Musyoka kwenye azma yake ya urais.
Umeshinda Bwana Ruto mara 10. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka.
Kauli zilizowapa matumaini mapya wafuasi wa Wiper kwamba mwaka 2027 hatimaye ingekuwa zamu yao. Na kuongeza zaidi kejeli, kufikia mwaka 2015 ODM imesaini makubaliano ya ushirikiano na Kenya Kwanza ya Rais William Ruto, huku Raila akidokeza kwamba ushirikiano huu huenda ukaendelea hadi baada ya mwaka 2017.
Going to remain in place up to 2027. After that, we will see where we go to. Even you are saying one term, one term, one term. So what?
Na bado ametundika uwezekano wa ODM kuwasilisha mgombea wake wa urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you?
Kinachojitokeza ni kwamba mara nyingi Raila huashiria nia ya kujiondoa, lakini hali hubadilika. Wadadisi wa masuala ya siasa wanasema hili linamfanya kuonekana kutokuwa mtu wa kuaminika kwa wafuasi wake. Linaonyesha uvumilivu na ulegevu katika mazingira magumu ya kisiasa. Mchezo huu wa kisiasa wa Raila Odinga wa kujiondoa kwa upande mmoja na upande mwingine kushikilia debe ndio umemweka katikati ya siasa za Kenya kwa muda mrefu baada ya wengi kudhani wakati wake umepita. Na kadri mwaka 2027 unavyokaribia, swali si kama Raila atagombea au la, bali ni iwapo Wakenya kwa mara nyingine wanachukua kauli zake kama zilivyo. Grace Ng'ang'a, KTN.
Naam, ni maswali mazito kutoka kwake Grace Ng'ang'a kwa viongozi na wale ambao